Count 2 for you, Mr. Bosire, is incitement to violence. It is
Walionekana wachovu, nyuso zao zikiashiria majuto kutokana na masaibu ya kulala korokoroni kwa siku tatu.
Count 3 is for you, Madam Aisha.
Tumaini lao likiwa kuondoka mahakamani wakiwa huru. Lakini upande wa mashtaka ulikuwa na nia ya kuongeza muda wao kizuizini, wazo likiwa kuwa washukiwa wote wanane wana usemi mkubwa na kwamba wanaweza kuhitilafiana na mashahidi. Mchana kutwa mawakili wa kila mmoja wakawatetea wakisema ni haki ya kila mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana.
I urge Your Honor to release Senator Muthama on his own personal recognizance until this perjury is purged. Yes.
Majira ya alasiri, hakimu mkuu Daniel Ogembo akatangaza uamuzi wake. Moses Kuria na Ferdinand Waititu wakiwachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu au dhamana ya milioni 5 na mdhamini wa kiasi sawa. Kisa na maana, Kuria ana kesi nyingine mbili huku Waititu akiwa na moja ambazo zinahusiana na mashtaka sawa na yanayowakabili kwa wakati huu.
I have noted that the characters and the antecedents of the two accused, being accused number 1 and 2, would very strongly mitigate against their being released on bond.
Nao wabunge wa CORD Johnston Muthama, Aisha Jumwa, Florence Mutua, Junet Mohamed na Timothy Bosire pamoja na Kimani Ngunjiri wa Bahati wakawachiliwa kwa dhamana ya 300,000 pesa taslimu au dhamana ya milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa. Misingi hakimu ikiwa kwamba upande wa mashtaka haukuwasilisha sababu za kutosha za kuwanyima washukiwa dhamana.
So in the absence of specific details on some of these questions that linger, I am not convinced that this ground on its own would constitute a compelling reason as to make this court deny accused bond.
Uamuzi ambao ulionekana kupokelewa vyema na wanasiasa hao. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.